Tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichangia kiasi cha shilingi milioni 15 yeye pamoja na Mama Janet, lakini pia tukaona Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Harrison Mwakyembe alitoa milioni 1. Vipi kwa upande wa wasanii wenzako walichangia kiasi gani?
Upande wa wasanii wenzangu wapo ambao waliochangia, wapo ambao wamechangia mawazo, wamechangia ushauri, wapo waliokuja. Ile kitendo cha kuja tu au cha kupiga simu peke yake niseme ni mchango tosha. Kuna wengine hawakupata nafasi. Niseme hivyo, kuna ambao hawakujaliwa kuja na nafikiri ni muda labda na shughuli zao, lakini ni kitu cha kawaida.
Uliondoka Februari 4 mwaka huu kwa ajili ya kwenda nchini India kupata matibabu, lakini tumeona umekaa takriban siku 22 mpaka 23. Utofauti wa kule na huku ni nini kwenye matibabu? Maana tumeona ni siku chache kidogo.
Utofauti kwanza kwa wenzetu ni uharaka. Unapokuwa na tatizo huwa hawalipi muda, labda kwa mfano kama vitu vingi nilikuwa nafanya check up hapa, na kuna baadhi ya dawa ambazo nilikuwa natumia, lakini nyingi zilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa maumivu tu, sio kwa ajili ya tatizo lenyewe. Lakini uharaka umekuwa ni kwa ajili ya kuondoa tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua, kwa sababu mara nyingi hapa nilikuwa nachekiwa kwa ajili ya tatizo, kwa mtu kuangalia labda ndani unasikia maumivu, labda ndani kwenye mfupa kunaweza kuwa kuna tatizo lolote, au ndani kunaweza kuwa kuna infection yoyote, kwa sababu mimi nina mshono ndani ya mshono, kwenye mshono uko ndani na nje kwenye mfupa. Kwa hiyo sometimes inaweza kuwa na mchubuko, alafu ule mchubuko ukapata infection ndani, ndio mchubuko umetokea. Na isitoshe ngozi yangu ni laini, kwa hiyo mtu sio kukimbia tu kufanya operation au kusema kwamba huu mguu umekatwa uko size ya kawaida ufanye operation. Kumbe kwa siku mbili unazidi kuniumiza na unazidi kuendeleza lile tatizo ndani. Lakini utofauti uliopo kwa wenzetu wako active sana kutafuta tatizo na kulisuluhisha, yani tofauti uliopo na huko kwetu. Huko kwetu mtu kama tuseme ukijua kwamba labda huyu mtu ana tatizo la vidonda vya tumbo au huyu mtu ana tatizo la sukari, basi unajua kwamba huyu sukari haitibiki, au huyu ana tatizo la kidonda cha tumbo hakitibiki, au huyu mtu ana kansa, kansa haitibiki, basi unachukulia tu kwamba kansa unapelekwa Ocean Road, ndo sehemu yake ya matibabu, lakini unashindwa kutafuta alternative. Kwa nini kansa tusitafutie ufumbuzi ikatibika, ikawa ni ugonjwa kama ulivyokuwa wa malaria, tunautafutia dawa, tunautafutia neti, tunautafutia tiba, tunautafutia na kinga. Lakini mwisho wa siku inakuwa kwamba unachukuliwa kwamba ni ugonjwa ambao hautibiki. Tofauti na wenzetu. Wenzetu wanatafuta kwa nini ugonjwa huu hauna, kwa nini hautibiki, kwa nini tusiutibie, na baada ya tukiutibia unakuwa na madhara gani, yani dawa zinaleta infection gani, na wanatafuta tatizo la kutoa ile infection ambayo inayoletwa na dawa. Unaelewa? Hiyo ndio tatizo ambao ndio uzuri upo kwa wenzetu. Ndio maana unakuta watu wengi hususan watu wenye pesa zao huwa hawapendi kutibiwa hapa kwa sababu wanaogopa mtu kuriski maisha yake. Anataka atibiwe na awe na uhakika na maisha yake, na awe pia na uhakika na dawa atakazotumia, awe na uhakika na masharti, awe na uhakika hata na ule muda ambao anapangiwa kwamba anapangiwa muda na uhakika na maisha yake. Ndio kitu ambacho kipo tofauti na wenzetu. Na naamini hata madaktari hapa sio kwamba hawajui. Wengi wanajua na hawana utofauti wa usomaji. Shule ndo zile zile, masomo ndo yale yale, kikubwa kilichopo ni uzembe tu na kupuuza na kusema yani ile wanachukulia kwamba hizi, na sio kwa kwetu Tanzania, karibu Afrika nzima. Na nafikiri kwenye swala zima la Wizara ya Afya kama watalichukulia serious na kukawa na ufuatiliaji, hili tatizo linaweza likawa likaisha, kama suluhisho ikawa ni mishahara, suluhisho ikawa ni vitendea kazi, ikawa labda havitimilizwi, labda ufuatiliaji haupo, pengine ndio maana utimiaji wa huduma zile za kiafya unashindwa kutimilika. Ukifuatilia kwa makini hili tatizo kwa upande wa kwetu sisi katika nchi yetu linaweza ikawa limeisha.
Okay. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na rais wa wasanii kwa wilaya ya Kinondoni, alisema utarejea hapa saa 7, lakini sasa hivi ni saa 6:30. Huoni umewanyima fursa wasanii wengine kuja kukupokea? Maana wengine wanajua unafika saa 7.
Yaani mimi nilitoa taarifa kwamba saa 6 kamili ndege itafika, na ni kweli saa 6 kamili imefika. Na kwa sababu nipo kwenye kutokana Nafasi ambayo unapewa ni nafasi ya kipaumbele, kwa sababu kila mtu anajua kwamba mimi niko katika hali gani. Kwa hiyo ile nafasi ya mbele inayopewa ndio maana unaona hata kufika kwangu nimekuwa mtu wa kwanza kidogo kuwahi kutoka. Na watu kwa nini wamesema saa 7? Kwa sababu wanajua kawaida ya airport lazima kutakuwa na mlolongo mrefu, kuchelewa na nini, na bado hapo mimi nimejaribu kujichelewesha chelewesha kama hivyo. Lakini mwisho wa siku pia niliwaomba watu, baadhi ya watu wengi, nikawaambia baada ya kutoka airport nyumbani kuna baadhi ya watu ambao ni timu yangu, timu WASTARA, wao kama wao waliandaa dua tu kubwa tu ambayo itafanyika nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikawaomba vizuri, kama watu watakosa hapa bado watakuwa hawajaribu kitu, wanaweza wakajumuika na mimi katika dua, na wameandaa sadaka chakula cha mchana. Kwa hiyo tunaweza tukawa pamoja pale kwa ajili ya chakula cha mchana na dua. Bado pia watu wanaweza wakawa wameniona, ikawa wamenipokea pia, watakuwa hakuna kilichokuwa kimeharibika. Wakosa hapa bado watakuwa hawajakosa kitu, tunaweza tukashiriki wote chakula cha mchana nyumbani.
Kule banda mpaka jioni, sababu tunajua anakuja shule, kwa hiyo
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wamekuchangia kuweza kufanikisha matibabu yako na mpaka sasa hivi umerejea, kitu gani cha kuwaambia?
mpaka jioni pale saa 10.
Mimi niseme tu nawashukuru sana, na bado sitaacha kuwashukuru mpaka siku ambayo naenda mbele ya haki, kwa sababu ni msaada mkubwa ambao wametoa na hawakuishia tu kunisaidia kunichangia, bado walikuwa wanaendelea kuniombea dua, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe, kiasi kwamba mimi nilishindwa hata kutoa laini yangu ya simu kwa sababu zile message zilikuwa zinanifariji, nikawa nashindwa kutumia laini ya India, nikawa nimeacha laini ya Voda vile vile, kwa sababu zile message zilikuwa zinaingia kila siku, mimi zilikuwa zinanipa moyo. Kwa hiyo nikashindwa kutumia laini ya India, nikasema wacha niendelee kufarijika na message za Watanzania. Kwa hiyo ni jinsi gani na mimi pia wao wanaendelea kunipa moyo kiashiria mbali tu kunichangia. Kwa hiyo bado mimi nahitaji maombi yao, na kama nilivyosema mwanzo, kwenda India sio kwamba nimeenda labda nimepaa mbinguni, Mungu ameenda ameniumba upya nimerudi mzima. Hapana, nimeenda hospitali. Kuna wale ni binadamu kama binadamu wengine, bado naendelea kutumia dawa, bado naendelea kulikaa taratibu. Kwa hiyo maombi yao ni muhimu, karibu wao pia bado ni muhimu sana kwangu mimi. Na kama nilivyosema mwanzo, kuwashukuru, nitaendelea kuwashukuru na waendelee kuwa pamoja na mimi mpaka siku ya mwisho.
Ah, simu.
Nawapenda sana na waendelee.
Ah, mimi sijapita simu. Mimi nimeacha mabegi.
Asante.